Kenya na Marekani uko kwenye ushirikiano mkubwa zaidi, huku Rais William Ruto akiangazia maeneo mapya ya ushirikiano chini ya usimamizi wa Rais mpya wa Marekani Donald Trump. Akihudhuria ibada ya kanisa leo, Rais amezungumza kuhusu kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na sera zinazooana karibu na maadili ya Kenya. Mwanahabari wetu George Maringa na mengi zaidi.
Uhusiano wa Kenya na Marekani unatarajiwa kuimarika chini ya utawala wa Rais Donald Trump, kulingana na Rais William Ruto.
Welcome the friends from America. There is a special bond of friendship between the United States and Kenya.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili jijini Nairobi, Rais Ruto alieleza matumaini yake kuhusu mustakabali wa uhusiano wa nchi hizi mbili. Rais alikaribisha mabadiliko muhimu ya sera kutoka Marekani, huku Rais Trump akitia saini amri ambayo inatambua jinsia mbili tu, mwanaume na mwanamke, inayoendana na maadili ya Kenya.
We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in.
Rais alionyesha fahari yake kwa ushirikiano na Marekani, Rais akisifu msaada wa utawala wa Trump kwa juhudi za kuweka usalama nchini Haiti. Kenya imechukua nafasi kuu katika juhudi za kusaidia kurejesha amani na utulivu katika taifa la Haiti.
And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do.
Rais Ruto pia ameshabikia kile alitaja kuwa kuimarika kwa uchumi.
We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy.
Akiwa ameandamana na maafisa wakuu serikalini wakiwemo mawaziri Soipan Tuya na Rebecca Miano, ujumbe wa Rais Ruto leo ulijaa matumaini ya kukua kwa taifa la Kenya, hususan kwenye darubini ya dunia. George Maringa, TV47, Nairobi.